Ondokewa na mpendwa wenu na lalo hili la Kaya Dagamra pia poleni. Kaya Dagamra Secondary pia mwalimu mkuu, poleni sana kwa kuondokewa na kiungo muhimu katika shule hiyo na jamii hii kwa jumla. Napenda nitambue mwalimu wangu, najua mnamwita Chief Bishop, lakini Mr. Karema amenipiga viboko sana, lakini nashukuru kwa hilo. Asante sana mwalimu. Kwa majina mimi naitwa Mzungu Nyoka. Mtaa huu wa Kaya sihitaji kutambulishwa sana, maana hapa pia ni nyumbani. Tulishindana sana na Bwana Fondo 2017, akanishinda kidogo, na labda mliamua watu wa Kaya mumtuze mtu wa Kaya kweli, lakini nataka pia tukumbushane ya kwamba huyu Fondo alikuwa MCA na mimi namshukuru, alijaribu sana kushinda hata huyu wa wakati huu, lakini pia katika mizani hakutosha, tukaamua tumnyoe, tukamtoa. Lakini ajabu ni kwamba kwa wale waliomtoa huyu Fondo, nafikiri hata leo wanatamani afadhali wasingemtoa Fondo, ingawaje alikuwa anapungukiwa. Huyo aliyeingia sahihi hamfiki hata huyo Fondo bila alivyofanya. Kwa hivyo yeye amepungukiwa zaidi. Mfano ni hii barabara yetu hii kutoka Kaya kwenda mpaka Kariboni. Amini usiamini, hii barabara imekula milioni 10. Kama kuna mtu ana ushahidi wa kupinga apinge tusikie. Hayo ndo madhara ya uongozi mbaya unavyoweza kuathiri maisha yetu mwaka ujao. Ushauri wangu ni kwamba katika uchaguzi wetu tutakaochagua, hakikisheni siasa hiyo inabadilisha maisha yetu manyumbani kwetu. Wapendwa wapiga kura wa Kaya Dagamra, siasa ya mwaka ujao ni siasa iwe siasa ya kutubadilisha maisha kule kwetu majumbani, kimaisha, kielimu, kila hali ya maisha yetu tubadilike kwa wema, kwa sababu ya kuchagua uongozi mzuri. Bwana Fondo hapa hunilia sana, anasema wewe Bwana Mzungu, tukiungana nipe miaka 5 peke yake. Nataka nimuulize watu wa Kaya, huyu Fondo ananiomba nimuunge mkono miaka 5, alisahau nini huko ambacho hawezi kunituma mimi nikaenda nikamchukulia watu wa Kaya nikamletea hapa? Bwana Fondo, najua ni rafiki yangu sana, na ombi hilo lako la mimi kukuunga wewe mkono sasa hii sijapata jibu, lakini hawa watu wetu wa Kaya hawa watatupa majibu. Habari ya huu mnong'ono wa kuungana ungana, wapendwa, ni kwa sababu ya maslahi ya watu wetu wa Garashi nzima. Manake tunajua ya kwamba tukigawanyana gawanyana na kugawanya kura hatutaweza kumshinda yule aliye mamlakani. Kwa hivyo si kwa ubaya, si kwa ubabe ya kwamba mimi siwezi, fulani anaweza zaidi, ndo, lakini tuna mazungumzo hayo kwa shuku, kwa kilili, huwa tunazungumza, na natamani kwa nguvu, kwa neema zake Mwenyezi Mungu, siku moja badala ya kwenda debeni watu sote, tuende debeni mtu akiwa hata phone pamoja na yeye pia, ili Garashi ipate kiongozi anayestahili kwa ajili ya maendeleo yetu ya wana Garashi. Mimi nimeamua ya kwamba katika siasa ama ya mwaka ujao nimechagua tayari mrengo. Sikukubali kungoja ngoja ati mpaka siasa itangazwe ndio nivuke nichague mrengo. Mimi niliamua timu yangu ni timu ya Ruto, gavana wangu ni Aisha Jumwa, chama ni UDA, na siogopi kwa hilo. Na namuomba watu wa Garashi na Kaya, Tubadilishe maendeleo, tuchague kiongozi mzuri anayestahili kwa ajili ya maendeleo ya kaya ya Dagambra na Garashi nzima kwa jumla. Kwa hayo machache, Mungu ambariki.